Mwenyekiti, mabasi mengi yanaingia na watu na yanapotoka hapa yanatoka bila watu. Mabasi mengi yanaingia na watu yamejaa, wengine mpaka wamesimama, lakini yanapotoka katika wilaya yetu kwenda nje hayana watu. Maanake watu hao wote wanaingia wanaenda kulima kwenye hifadhi. Kwenye hili hatutavumiliana, hifadhi zitakwisha. Si vyema Mheshimiwa Rais aje hapa ndo aanze kutuambia kwamba huko misitu yote imeisha. Tutamwambia nini? Maanake hatufai hata sisi viongozi kuwepo kwenye nafasi tulizo nazo. Na wengine wamekamatwa juzi Ilunde, wako ndani ya hifadhi kule. Baada ya kukamatwa, wanahojiwa wanasema ni kweli sisi tumeuziwa, tumetoa milioni 15, tumewakabidhi viongozi. Nikamwambia basi mnaweza mkanisaidia hata nini, hata nyaraka ambazo wakiwauzia wanakupeleka. Akaniambia huwa wanakataa, wanasema hilo eneo ni la hifadhi, huwa hawatupatii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wametuchagulia na mtu wakala anayekusanya fedha hapa, huyu hapa anayekusanya fedha anapeleka kwenye ofisi ya serikali ya kijiji. Wananchi wetu wako vizuri tu na wanaeleza vizuri tu kwamba hapana, mimi niliambiwa hapa nimeuziwa hivi. Watumishi wangu wa TAWA, misitu mingi ambayo tumewapa watu wavune, wanaingia, mnawaruhusu wavune kwenye hifadhi. Mbao nyingi zinavunwa kwenye maeneo ya hifadhi. Hayo yametajwa hapa, nayataja kwa lengo la kuwaasa kwamba nendeni kaacheni mkajitathmini na ninyi. Imefika mahala mnauza miti hata maeneo ambayo hayatakiwi kuvunwa. Na mnapochukua hatua, chukueni hatua kwa kuzingatia utu. Msitumie silaha wala msiwapige wale watu. Kamateni, waleteni kwenye vyombo vya kisheria. Kama unategemea, tegemea vyanzo vingine vya mapato, sio kuuza ardhi ndani ya hifadhi.
Ni kweli saa hizi kila mabasi yanayokuja, yanayoishia hapa, yanayopita yanakuja yamejaza abiria, na wakati mwingine kama yanapita kwenda Mpimbwe au Sumbawanga, inawezekana pengine 50% ya abiria walioko kwenye hayo magari wanateremka Inyonga, na kwa kiasi kikubwa walio wengi ni wageni wanakuja. Ndio ile kauli ya wenzetu kwamba nzugi kunu liliko libala, ndio hiyo. Sasa mimi niahidi tu kutoa ushirikiano na viongozi wenzangu.